Sasa sikiliza Mamlo, naona kama unaiva. Yani ile tarehe 31 unapoingia Arusha, Arusha unaingia kama mdudu kamili.
Ndiyo chali yangu,
Nimekwambia hadi kulala unalala kama nini?
kama mdudu.
Unalala kama mdudu standby.
Umeniambia ni
Ukiamshwa usije ukavua hizo nguo.
sawa.
Unalala nazo, unaamka nazo ili kuingia klini.
Mimi
Mentality. Ududu ni nini?
ududu ni mentality.
Mentality.
Mentality ndo nakuwa mdudu kamili.
Ili ikisha kukaa kichwani unaishi nayo.
Yani sawa, ndio
Sio leo. Mafikisho yote unakuwa unaifix kwenye ududu, si ndio? Uko vizuri.
maana ingine chali yangu ududu na uishi.
Unauishi. Ndio?
Nimekuelewa, nimekuelewa, ndio sawa,
Ndio? Naona uko vizuri kabisa. Sasa nakutana kwa zoezi la mwisho kabla ya 31 tunaona chekatu inapotua Arusha wap, ukiingia hata hawatajua kama ulikuwaga bilionea kiaya.
ni kweli, nakuelewa chali yangu, sawa, poa.
Wanakuona wasema mdudu huyu hapa. Hakikisha unafanya hivyo, si ndio? Mimi nishakuelewa.
Chachoka mia maisha mimi sitachi kabisa. Hata ubilionea nimeupoteza, nimeanza kuvaa hata madudu ukaa mvuta banji, mi kila saa sijui nini. Mwisho mwili wote wote utakuwa wadudu, tembelewe na wadudu. Sasa show nitaingia nimevaa vizuri, mimi ni bilionea bwana, mimi haya maisha mimi sitaki kabisa.
Oh, Mamlo. Mamlo. Mamlo ni vipi? Umekumbwa na nini tena? Mbona feli muda mfupi sana? Tarehe 31 so leo ujue. Tarehe 31 so leo nimekwambia uishi ududu, ulale ududu, uamke ududu. Alafu angalia sasa kitu unafanya. Kitu gani unafanya hiyo? Nafikiri utafika Arusha hivyo wewe kweli? Au unafikiri ududu unaingiliwa tu kirahisi? Eti mimi nataka kuwa mdudu, nimetoka kwenye bilionea naingia kwenye ududu. Nafikiri ni kitu inawezekana kirahisi?
Nataka muniombee.
Wadudu wamezaliwa vile.
Going through a lot of problems.
Wadudu wamezaliwa vile. Tarehe 31 ndio utajua ushageuza hii, vaa vizuri, ushajichanganya.
Spirit, lead me where my trust is without borders. And be
Hii shughuli gani nimeingia mimi?